Fanya moja ukiwa mweusi. Kwanza wenyewe kwa wenyewe mpendani wa Kenya. Sio wacheza filamu, sio wana muziki, sio watu wa vichekesho, mnachukiana. Angalia sasa usomi wenu. Mmesoma lakini hata kuna wili hamna wili. Angalia msomi wa kibongo, kitambi hiko, mafuta hayo, mtu amenenepa. Sio mnanyungutuka, msinyungutuke.
We, watu wangu, hey, hapa huyu ni MTZ na amejionea cha mtema kuni. Nataka niwasomee comments. Amechokoza Wakenya na yeye amekipatapata, eh? Sasa huyu Dr. Sofia bado naona ni kama wa huko Tanzania kwa sababu anasema Wakenya wakasema ufanye moja ukiwa mweusi na ukafanya. We are always respected. Someone kiss my comment narudi. Oh, ni Mkenya. Aya, Priya anasema ushaharibu mambo sasa, ona unakaa kinimbe. Unatuona kama matako yako, si ndio? Rudi makaburini, tarubeta bado haijalia. We inakaa ehe. Tofauti yako na joto ehe, we angalia kamera, nataka kushtua mtoto alale. Wewe lala meno kama baby shark. Hii ndio pepo Ruto alikuwa anasema inasumbua Wakenya kweli. Macho zake zimeamua kupigana eye contact. Yaani umeambiwa ukiwa mweusi unafanya. Kenyans, piga like hapo. Aya, nyamaza ama tuongeze sim brightness ukufe bure. Aya, unakaa binadamu alipa mdogo mdogo. Aya, kama umesoma comments hadi ukafikia hii yangu using'utuke like tu. Eh? Aya. Acid ya sperm ya babako ilichoma ngozi badala ya shell ya ovum. Ala. Mission passed. Sasa fanya ingine dental formula ikiwa clean. Niulize hata we aki si mko na matusi guys. Jiman anasema kama umeshuka comment section kabla hujamaliza video, we need to be friends. Fanya moja ukiangalia kamera, wacha kuwa shy. Hatuwezi pigana na kilema, wewe tumekuachia jua ikushughulikie. Hatukusema ufanye ukiwa wazimu, si tulisema wanyamapori wasifunguliwe. Andiko linasema katika Biblia, mwisho wa dunia kutatokea viumbe vya ajabu sana, ndio hiki kiumbe chenyewe. Enyewe Tanzania kuna mazombi, ni kama tunakupea pressure mpaka umejaribu kuwa mweusi. Sasa tunataka ufanye ingine ukiangalia kamera. Hii sura inaweza tumika kuadvertise sumu. Kama watoa kinyesi rangi ipi? Nifanyie moja meno ikiwa imeshikana. Huyu lifespan yake ni kama ya Superget. Eri babake angenyonga. Fix hiyo sauti yako kwanza, uache kuongea kama mama dege pale Ubongo Kids. Ukisikia we zobi ndo hii shindo kudadeki. Ingine na meno za white. Aya, kuna hao alafu kuna wewe ujulikani watoka jehanamu ama wapi? Unahitaji sabuni ya Sunlight wewe. Aya, speak in English whenever addressing the great citizens of Kenya. See now we can't tell whether you are crying or talking. Ungejifunza kunyamaza ungekuwa mzungu wewe. Macho yenyewe yote ni ya left. Hivi unapenda harufu yako chini ya jua? Tofauti yako na De Bruyne ni pesa. Hapa sasa anakaa nyama ya 10 ile ya ndani. Fanya moja ukiwa umeangalia jua. Ulitengenezwa kama ile chapo ya mwisho. Kuja nikupee kazi ya kuadvertise Jik. Walisema mweusi ni wazimu. Ama hii ndio ile zobi ya Diamond. Hii ndio shida ya ku Aya, spermatozoa ndio ilikuwa nini pale kwa social studies? Na utapata anaoga na Sunlight. Aya, huyu mlisema tunamchinja Christmas ama ni 31st? Ukiona 2025 muniue, ni hayo tu kwa sasa. Wewe tofauti yako na Mafi ni joto tu. Unakaa socks ya mganga na ulimi mzito kama dasta ya mochari na mapua kama kitambulisho ya shetani. Niko na violence lakini wacha nikuache tu. Unakaa mafia juzi, hata wazazi wako wana regret hii ni nini. Fanya moja Kama umebrush meno, we sasa unatafuta kiki na Wakenya, tulia. Huyu ni kama aliepa kwa ile movie ya Wrong Turn. Kama hata hujui anasema nini umekimbia comment section, I owe you this red heart darling. At least sahii unakaa kitu imechorwa. Wangapi Rudisha meno ndani kuna baridi. Aya, fanya moja ukiangalia kamera. Nimesikia ulitoroka mbinguni kabla kupakwa rangi. Umeamua ujipake mwenyewe? Afadhali leo nimeona Lucifer mwenyewe. Woi, sasa ndio unakaa ngozi ya mkundu. Ngozi kama ya tofauti yako na ehe. Huyu ni yule Diamond alikuwa anasema we Zobi. We uko na meno mingi kuliko nywele yako. Enda kwanza upige Diamond miti mtaanza snake white. Aya, sasa tufanyie moja ukiwa na meno safi. Tofauti yako Ungejipaka rangi ukiwa kwa tumbo saa hii ungekuwa mbali sana. Msijifanye hamjaona hizo meno. Wait, Nyanya moja ukiwa nyanya ai. Hata simama kwa jua basi then address us. Hiyo ndo chapati ya last supper, kumbe ilibaki. Huyu hawezi peana eye contact na mpoa wake. Mlisema mazishi ya huyu ni lini? Tofauti yako Hatukatai, lakini look us straight in the eyes and say that again. Umeamua kuchukua sheria mkononi ujipake rangi baada ya kutoka na kiherehere bila kupakwa. After video alilamba hiyo vidole. Aya, na hiyo mdomo yako inakaa We enda ubrush meno kwanza ndio uje utu address. Aya, fanya mmoja ukiongea Kiingereza sasa. Kenyans, let's sit back and watch a drama unfolding. Hata ungefanya ukiwa mwekundu vile huwa unakaa. Ona, ona sasa unakaa. Nifanyie moja ukiwa umepanga meno mdomoni. Huyu jamaa ni transparent mbaya sana. Unaona hadi matumbo. Fanya moja macho ikiwa straight na meno ikiwa imejipanga na ikuwe white. Fanya moja ukiangalia kamera sasa. Bro, angalia kamera. Huu msimu ulifufuka lini? Wewe kama ulikuwa unataka kukua, we. Tunakuhurumia lakini hujihurumii na mdomo kama ehe. Uko na macho mbili ya left. Unakaa maembe imepikwa. Fanya moja ukiwa mtu sasa. Unapayuka na meno imeachana kama I'm from Kenya, prove to this man unapenda sana na tuna umoja, weka like. Ungetaka kuwa mganga ungesoma. Aya, sasa fanya moja meno ikiwa white. Hii ndio ile TV ya black and white guys. Aya, fanya moja macho yakiwa straight. Ama huyu ni kinyonyo. Wewe unaweza tumika kama bad example. Hata ujipake rangi huwezi fanana na sisi. Hiyo kichwa yako ni kabati ya meno, enda ukauze uji. Aya, na mbona ukafuata masharti? Si ukujie melanin yangu kiasi. Kula kamasi ulale. I thought huyu mzee aliapologize. Next, fanya mmoja na meno za white na uzipange vizuri kwa mdomo. Jaza meno space ziko na meno. Ungeenda kukaa tumboni ungeoza mwili yote hadi akili. Wa sasa babako alimwaga ndani na akakojoa ukachoma. We. Acha hata ni kublock unakuja kuporomokwa na FYP ya nani? Aya, ngozi. Na hiyo kiherehere ndio ilifanya utoke mbinguni kabla Mungu hajamaliza kukupaka rangi. Pitia Muthokinjo Paints wakupake rangi. Aya, hii ndio shida ya kukua disabled. Tunaogopa kukuambia fact juu hiyo itakuwa ni dhambi kwa Mungu. Mimi naye siwezi tusi kilema, lakini bro uko sure hizo meno inzi haikusumbui we? Nitakumwagia chumvi kama konokono. Angalia kamera. Nifanyie moja ukiwa kwa jua. Haya. We utajiuma kifua na hizo meno zako za gold zimeachana kama steps za mlevi. I think guys hizi comments zote ni za matusi yake. Mimi sitaendelea. So what do you think? I think ali apologize, right?
Shalom, shalom, shalom.
Asalamu alaikum ndugu zangu toka Kenya. Nia na madhumuni kujitokeza mbele yenu ni kuwaomba msamaha, kuomba radhi pale nilipoteleza. Najua kila binadamu anapokea neno kwa wakati wake na kwa akili yake, lakini kikubwa ni kuombana msamaha pale nilipojikwaa na kuanguka. Mnisamehe sana ndugu zangu wa Kenya kama kuna neno lolote baya katika klipu zangu limewakera, limewaboa, basi naombeni sana, nipo chini ya miguu yenu, mnisamehe. Sisi ni ndugu, sisi ni jamaa, sisi ni marafiki kwa Afrika nzima. Wakenya naomba mnisamehe, na kila mtu anaona hii ombi langu la msamaha na nathibitisha na nina imani mtalipokea na mtanisamehe kwa moyo mmoja. Nisameheni sana, nimewakosea.